Ambiwa bwana, ili upone itakiwa ipigwe penalti moja ya mwisho ambayo itakuwa maisha yako. Katika wachezaji wa ligi kuu ndani humo, ni nani ambaye utampa penalti ya mwisho ili akoe maisha yako, ambaye unajua kabisa huyu hawezi kukosa hilo goli?
Kwa pale Simba, yani yenye assurance.
Unajua kabisa huyu
ni Shomari Kapombe, show me the way, Baba Esther.
Baada ya Al Masry kukosa mkwaju wa penalti, alibakia Shomari Kapombe kuzitimiza ndoto za wanasimba. Shomari alikwenda kuhitimisha ndoto za siku nyingi za Lunyas. Tayari Pinpin Camara alishafanya uchawi wake. Shomari alitembea kwenda sehemu ya kupigia penalti. Dunia nzima ya wanasimba ilikuwa kichwani mwake. Katika ubongo wake zilipita simulizi nyingi mbovu. Alikumbuka jioni ile walipotolewa kwa uchungu dhidi ya Orlando Pirates. Akakumbuka jinsi alivyokosa tuta dhidi ya Wydad, kisha akaangalia umati uliojaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simulizi zote hizi zilipita kichwani mwake. Kapombe alikumbuka hadithi mbovu katika michuano hii, kisha akafikiria utiifu wake kwenye jezi ya Simba kwa miaka mingi bila ya kuchoka. Alibaki yeye tu kumaliza kazi. Kila mwana Simba macho alikuwa kwake. Hii ni baada ya Pinpin Camara kufanya kazi nzito pale langoni. Moyo wake ukamwambia kama sio leo ni lini tena. Shomari Juma mpira anauweka mpira katika nyavu.
Tanzania inamtazama, Afrika inamtazama, Afrika Mashariki ipo katika macho mawili ya Shomari Kapombe. Dar es Salaam imetulia kwa muda. Shomari Kapombe, show me the way. Kapombe! Shomari Kapombe ana ujumbe maalum. Simba Sports Club.
Zimepigwa penalti nyingi nzuri kwa Simba, lakini hii ya Shomari Kapombe itaishi miaka mingi kichwani mwa mashabiki wa Simba. Ni tuta lililowapa furaha wana Simba na kuyafuta machungu yao yote katika michuano ya kimataifa. Mimi ni Steve Champion.
Ndio mtu pekee ambaye unaweza kaweka roho yako kwamba naweka roho yangu hii, akikosa ni uwawe, Furaha ikugeuke wewe.
Ni uwawe.
Shomari Kapombe akikosa penalti ni uwawe, na akachukua mpira akafunga.
Akafunga.
Sikumbuki mara ya mwisho Shomari Kapombe lini amekosa penalti. Kwa hiyo ndio mtu ambaye ana assurance kwa national level na club wise. Ukiangalia penalti ambayo tulimpatia Shomari Kapombe, ile penalti ya kutupeleka kwenye group stage ya CAF Confederation Cup ya msimu uliopita dhidi ya Al Masry kama nakumbuka. Mechi kwa ngumu sana Benjamin Mkapa. Mtu wa mwisho aliaminiwa ni Shomari Kapombe, show me the way, akachukua mpira aka breathe in, kwanza ni breathe out, aka breathe in, maana yake kutayarisha mwili, nafsi, roho na mwili kwa ajili ya pigo la penati, kisha akashirikisha ubongo, ubongo ukaamua kutengeneza vichocheo vya kiunzi mwili, maana yake musculoskeletal, misuli na mishipa, ili iweze kwenda kuruhusu kupiga ile tendo la penalty, na hatimaye mpira ukajaa mavuni na akainua ujumbe ambao uliandika "I believe in Jesus." Yes, maana yake I believe in God. Maana yake bila Mungu yeye sio chochote. Kwa hiyo Shomari Kapombe ndio mtu pekee ambaye naweza kuweka dhamana ya nyumba yangu ambayo nimeinunua leo mpya, nikamwambia na hii nyumba hii penalty anapata na kweli nyumba isiende mbali.